Ndagatia.
Asante. Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Za masiku bwana.
Ah, ni nzuri bwana. Vipi kwani umeenda kwenye uapisho wa Donald Trump kumwapisha kama rais wa 47?
Nilikuwa huko wapisho bado Mwakilembe, wapisho mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kulingana na katiba ya Marekani, ndio siku ambayo huwa wanamwapisha rais wa Marekani.
Eh.
Kipindi hiki cha miezi hii miwili ni kipindi cha mpito, ambapo Trump anapata nafasi na yeye pia kuangalia na anafaa kuwa waziri na makamu wake rais, tayari tunamfahamu, na anafaa kuwa mshauri wake mkubwa. Ni kipindi ambacho Trump sasa hivi anaandaa safu ya mashambulizi, safu ya uongozi wake kuelekea uchaguzi uapisho wa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa hiyo uapisho bado, ila ni kwamba tu shamla shamla zile na sherehe fupi ambayo ilifanyika siku ya tarehe 6, Trump pamoja na campaign manager wake pamoja na kamati yake yote, yani kamati ile ya ushindi, basi walipata kuzungumza pia alizungumza kwa uchache sana. Kwa sasa hivi Trump anazidi kukagua, kuchagua chagua nani wa kwenda naye, nani wa kumwacha, sera ipi ya kuanza nayo, sera ipi ya kuiacha. Bado Mwakilembe, bado mambo kidogo ni magumu. Dunia bado inawaza, haijui pia Trump atakujaje kujaje, kwa sababu wapo wengi wana hofu itakuwaje, sisi ni wahamiaji. Nimesikia wakina Mange Kimambi wanalalamika kule, itakuwaje sasa? Wamarekani wengi ambao ni wageni kule Marekani, ambao waliingia Marekani pengine kwa njia za panyapanya, basi bahati yao ni mbaya. Lakini mwalimu, Trump ni mtu makini na ni mtu mwenye akili timamu na ni mtu ambaye wanasema Trump wa sasa hivi, mwalimu, Trump wa sasa hivi huyu ni tofauti na Trump yule mwaka 2016.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi sana kwamba itakuwaje. Yeye mwenyewe anasema kwamba mimi sio yule wa mwaka 2016. Huyu sasa hivi huenda akawa ni mwanadiplomasia zaidi, lakini pia huenda akawa na sura mpya zaidi. Kwa hiyo dunia inawaza itakuwaje huyu mwamba akiweza kuapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 itakuwaje? Yaani kama Umoja wa Ulaya wanawaza itakuwaje, Afrika huko wanawaza itakuwaje?
Mm.
Lakini Waafrika mwalimu, waliambiwa tu Trump yeye sio kama aliwatukana wa Afrika wala hakututukana. Trump yeye alisema tu wazi ya kwamba anashangaa anashangaa kwa nini viongozi wa Afrika mnalialia.
Mm. Mm.
Anashangaa kwa nini viongozi wa Afrika mnahangaika. Anashangaa kwa nini viongozi wa Afrika mpo mpo tu mpaka sasa hivi bado mataifa yenu ni masikini. Alikuwa anashangaa kwa sababu anaona wazi kabisa kwamba Waafrika mna ardhi hiyo yenye rutuba, Waafrika mna mito ya kutosha, si Rubangalala Mbeya huko, si Ruswisi huko Mbeya, si Kafwafwa huko Mbeya, si Rufiji, si Kilombero, si Ruaha, si Kianzi, si mito mingi, si Malagarasi, sijui mto Kongo, si mto Zambezi, si mto Orange kule, si mto Niger, mto Naili. Mna mito mingi lakini bado mnalia njaa. Alikuwa anashangaa kwamba mna watu wa kutosha bilioni 1 na laki na milioni 400, watu wa Afrika nzima hii. Kwa alikuwa anashangaa mna madini ya uranium na kila aina ya madini, lakini kwa nini mnakuwa maskini? Kwa hiyo Trump akaja akatufananisha kwamba sisi ni sawa tu na kopo la chooni, na sio matusi, ni lugha kwamba nyinyi muamke, nyinyi msimame, mmezembea sana, mnaendekeza rushwa, ngono, mapenzi, uzembe na mambo mengi ya ovyo.
Mm.
Kwa hiyo lakini amesema yeye Trump wa kipindi kile sio huyu wa sasa. Huyu wa sasa yupo tofauti, huyu wa sasa amebadilika, huyu wa sasa amejifunza, huyu wa sasa anakuja anaendana na kasi ya sasa, sio mambo ya zamani. Kwa hiyo yuko mbele ya muda. Ndugu yangu Shobo ananiambia kwamba Trump anaambia China wako nje ya muda, ila Trump sasa yeye yuko mbele ya muda. Mwakilembe, ndani ya mwaka huu 2024, fahamu tu kwamba mataifa zaidi ya 65 duniani walifanya uchaguzi, na ndio mwaka ambao una rekodi nyingi, mwaka ambao tumeshuhudia chaguzi nyingi sana zimefanyika mwaka huu 2024, chaguzi karibia 65 ulimwenguni kote. Lakini uchaguzi mkubwa ulikuwa unasubiriwa ni uchaguzi wa Marekani. Uchaguzi mkubwa mwingine ulikuwa ni uchaguzi wa Urusi. Nafahamu Urusi yule ni kiongozi, yule sio rais. Huwezi kufananisha Putin na Trump. Putin ni kiongozi, Trump ni rais, ndio tofauti iliyopo hapo. Kwa hiyo uchaguzi unaosubiriwa mkubwa ni uchaguzi wa Marekani, ambao taifa kubwa lenye nguvu kijeshi na kiuchumi, taifa ambalo tayari lilikuwa linatokomea, lilikuwa lishapoteza ushawishi wake, taifa ambalo lilikuwa linaanguka, taifa ambalo lilikuwa haliheshimiki.
Mm.
Sasa Trump alizungumza mwanzoni kabisa akasema kwamba msiponichagua mimi kama rais wenu wa Marekani, fahamuni ya kwamba Israeli hiyo mnaiona leo inakwenda kufutwa. Msiponichagua kama rais wa Marekani, Israeli inakwenda kufutwa. Ni kauli ambayo alizungumza Trump, na kweli Mwakilembe, endapo tu Kamala angeendelea na ndugu yake Joseph bado angeendelea, Israeli hii ni chapati tu, ni uwanja wa mpira, ingepigwa kama chapati. Japo unajua inapigwa mpaka sasa hivi tangu mwaka 2023 mpaka hivi ninavyozungumza, fahamu tu kwamba Hamas pekee wamepiga karibia maroketi pale 13,000, Hezbollah 12,000 na makundi mengine sima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Trump asingekuwa ameingia madarakani, asingechaguliwa, asingeshinda. Hii Israeli yako Mwakilembe, hii Israeli yako hii, nyie mnasemaga taifa la Mungu, hii Israeli inapigwa kama chapati. Kumbuka maeneo ya Galilaya kule, maeneo ya Haifa, huko Tel Aviv na miji mingine, mpaka sasa inapigwa kama chapati. Sasa jiulize, ipigwe kwa mwaka mwingine wa pili mfululizo tena, kuna Israeli hapo? Hapo hakuna Israeli hapo. Bahati ni kwamba taifa la Mungu lile kama mnavyoliita nyinyi ni taifa ambalo lina maandaki. Kila baada ya nyumba 4-5 kuna maandaki, kuna chambers, nyumba 4-5 na chambers. Wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wenyewe inawasaidia. Lakini Trump huyu mwalimu neno la Mungu, ndio hivyo tena, viongozi zaidi ya 70 duniani wamepata kuzungumza naye na kumpongeza ya kwamba wanampongeza kwa ushindi alioupata. Lakini fahamu tu kwamba vile vile tulikuwa tunasubiri, je, Trump nani Putin, huyu kiboko ya mashoga ataweza kumpongeza Trump? Maana mwanzoni Dmitry Peskov msemaji wa Urusi, kwamba msemaji wa ikulu wa Urusi alisema wazi kabisa kwamba hapana, Trump, Putin hana mpango wa kumpongeza Trump ama kuongea chochote. Lakini tunafahamu juzi hapa Vladimir Putin akiwa kusini kabisa mwa Urusi alizungumza ya kuzungumza. Mojawapo ya mazungumzo hayo ni alimpongeza Donald Trump ya kwamba, na alimsifu pia ya kumuita mtu ambaye ni jasiri, mtu mjasiri anayejiamini, mtu ambaye ni jasiri kwa wakati wake. Hiyo ni kauli ya Putin ambayo ilisema ni mtu jasiri. Kurudi nyuma kidogo, mwalimu, ndio kumbuka pia Trump amewahi kumsifu Vladimir Putin. Hawa viongozi Mwakilembe sijajua wanajaribu kuchezea akili zetu, sijajua iko, lakini nyuma kidogo Trump alimsifu Vladimir Putin ya kwamba ni mtu ambaye ana akili sana, mtu ambaye yuko vizuri. Na sasa hivi ninapozungumza ni kwamba Putin amemsifu Trump kwamba ni mtu mwenye akili, mtu ambaye anajiamini sana. Kwa hiyo na pia alizungumza akasema kwamba basi niko tayari kuiona mazungumzo na Trump, wakitaka kunipigia simu mimi niko tayari, lakini mimi sitakuwa wa kwanza kumpigia simu Trump. Ndio kwa sababu alisema kwamba yeye Trump kama Putin hatakuwa wa kwanza kumpigia simu Trump, isipokuwa Trump akimpigia simu Putin ana shida, yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo ama kwa ajili ya amani kwa kile ambacho kinaendelea hapo nchini Ukraine. Kumbuka mwaka huu mwaka mbaya sana kwa Zelensky Mwakilembe, ni mwaka mbaya sana, isipokuwa tu kwamba haizungumzwi, tumehamia Mashariki ya Kati sana, ila ni mwaka mbaya sana kwa Zelensky.
Ndio.
Mji wa Greda umeenda. Una taarifa hizo Mwakilembe?
Kweli.
Mji wa Greda umeshaenda huo, mji wa Avdiivka umeshaenda, mji wa Kliki umeshaenda, mji wa New York umeshaenda, mji wa Ptachek umeshaenda. Yaani miji imebebwa kama vile imezolewa hivi kwa mwaka huu. Ni siku ya 97 na 8 tangu Volodymyr Zelensky avamie mji wa Kursk, na mpaka sasa hivi bado mambo yanaenda. Kwa Mwakilembe, nikusomee tu record chache ambazo ameziweka Trump. Uko tayari?
Sawa.
Rekodi chache ambazo ameweka Trump hapa, ya kwanza kabisa ni rekodi ya kwamba amekuwa ni mwana Republican wa kwanza, ni kiongozi wa kwanza kutoka chama cha Republican, kwa maana kwamba kushinda kura zote, kura za wale wajumbe wa kudumu ama electoral votes ama electoral college, ameshinda nyingi mpaka anamaliza, mpaka muda huu tunavyozungumza ni kwamba alipata kura karibia 297 mpaka 99. Amekuwa ni kiongozi wa kwanza Republican kupata ushindi mnene wa aina hiyo. Na pia kingine fahamu tu kwamba Mwakilembe amekuwa ni kiongozi wa kwanza ambaye anaongoza Marekani, sio wa kwanza, wa pili nadhani katika historia, ambaye anaongoza Marekani katika vipindi viwili tofauti. Alikuwa ni rais wa 47 wa Marekani, wa 45 wa Marekani, sasa amekuwa rais wa 47 wa Marekani tena kwa mara nyingine kwa vipindi viwili tofauti. Alikuwa rais wa 47, wa 45 alipoingia madarakani mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Lakini pia vile vile amekuwa rais sasa hivi wa 47 kwa mara nyingine, kiongozi ambaye aliongoza Marekani kwa muda mrefu zaidi kwa vipindi tofauti miaka hiyo, lakini Alikuwa ni Franklin Delano Roosevelt, na alikuwa ni kilema, lakini imagine alikuwa ni kilema Frank, lakini aliweza kuongoza Marekani kwa vipindi vinne tofauti. Sasa Trump ameweka rekodi ya kuwa mmoja wa kiongozi wa Republican kuingia madarakani kuongoza kwa vipindi viwili tofauti, 2016 mpaka 20, rais wa 45, 2024 mpaka tunakoendelea anakuwa rais wa 47. Huyo ni Donald Trump. Rekodi nyingine ambaye ameweka, ambayo nimezungumza tayari hapa, amepata kura za wananchi nyingi ambao ni popular votes nyingi zaidi na kura nyingi zaidi pia za electoral votes kwa miaka 20. Republican hawajawahi kuwa na kiongozi ambaye amepata kura nyingi za aina hiyo. Na rekodi nyingine anakuwa ni rais pia wa kwanza huyu mhalifu. Kumbuka Mwakilembe, Trump alifunguliwa kesi ya uhalifu, uhalifu wa kivita na pia uhalifu wa kutaka kupindua matokeo mwaka tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Wafuasi wake wengi waliingia vamia bunge, wakavamia bunge, wakafanya vurugu mle ndani, wakapiga na picha wakaondoka. Wafuasi wake wale wa MAGA na wengine wanasema kama Proud Boys, BP, ambao Trump ameapa kwamba moja ya kazi kubwa atakayoifanya akiapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ni kwamba atahakikisha kwamba wale wote ambao walikuwa wamehukumiwa kwa kosa lile basi atawafungulia, walio wengi atawafungulia. Lakini pia vile vile sasa mtu ambaye alifunguliwa kesi ya uhalifu, kesi nyingi, na bado mwisho wa siku ni kwamba bado mpaka inazungumza amekuwa rais, mhalifu wa kwanza kuhukumiwa mahakamani na kuwa rais nchini Marekani ndio Donald Trump. Hii haijawahi kutokea Mwakilembe. Mtu wa pili katika historia ya Marekani kuchaguliwa kuwa rais kwa vipindi viwili tofauti, nimeshazungumza. Rais mkongwe zaidi katika historia ya Marekani siku ya kuapishwa umri atakuwa na miaka karibia 78, siku ya kuapishwa miaka 78. Sasa huyu sio wa kwanza, atakuwa ni wa pili. Sababu kumbuka pia Joseph Biden pia aliingia madarakani akiwa na umri mkubwa. Sasa kama unakumbuka Mwakilembe, umri mkubwa, na mpaka sasa hivi kilichomponza ni umri mkubwa, anasinzia sinzia, anapoteza kumbukumbu, mara anamsifia Trump tena mara anamsifia Putin, yani haeleweki eleweki. Akasema huyu atakuja kutuaibisha, wakamtoa wakamweka mwanamke. Na wa kwanza kuasi mfumo wa uchaguzi wa Marekani ambaye hatimaye anakuwa mkuu wake, yani amewahi kuasi. Amewahi kuasi kuupinga huo mfumo huo ambao umemuingiza madarakani, aliwahi kuupinga kwamba ameibiwa kura. Na Trump huyu ndo alikuwa ametushangaza kwamba kumbe hata Marekani wanaibiana kura. Kipindi kile unakumbuka tunawaza ina maana hata Marekani taifa kubwa hili, kumbe wanaibiana mpaka kura. Tukawa tunawaza Marekani, lakini mwisho wa siku ni kwamba ilikuwa lazima mtu wa kwanza kutothaminiwa katika kura za maoni za umma mara tatu mfululizo, yani kura za maoni za umma, unajua ile pale, hapana, hashindi, hashindi. Mimi niliwaambia watu kwenye grupu ya kwamba Trump atashinda tangia mwanzo, atashinda, hashindi. Maana kura za maoni mara zinambwaga, mara zinamnyanyua, mara zinambwaga, mara hashindi. Lakini mwisho wa siku Trump ameshinda kwa kishindo kwa majimbo yale ambayo ni swing state. Swing state ni majimbo yanayobadilika badilika, tutazungumza baadaye. Mtu wa kwanza kuwa rais licha ya kutokuwa na umaarufu mkubwa kwenye kura kuliko mpinzani wake, yaani yeye alikuwa na umaarufu mkubwa, lakini fahamu kwamba Trump wa sasa ndo mtu mwenye umaarufu mkubwa. Lakini aliwahi kuulizwa yeye mwenyewe pia Trump, je, wewe sasa hivi ni mtu maarufu duniani? Maarufu duniani? Akasema hapana, hapana, mimi sio mtu maarufu. Mtu maarufu ni bosi, yuko bosi ambaye ni maarufu kuliko wote, akimzungumzia Mwenyezi Mungu. Alisema wazi kwamba Yesu ndo maarufu kuliko mtu yoyote duniani, sio mimi. Yesu ndo maarufu kuliko mtu yoyote. Trump alikiri mwenyewe kwamba yeye sio maarufu sana, isipokuwa Yesu ndo maarufu kuliko mtu yoyote yule duniani. Na maana yake ni kwamba yeye mwenyewe Trump anaamini pia katika Mungu. Mgombea wa pili wa Republican katika kipindi cha miaka 32 iliyopita kupata kura maarufu zaidi, anakuwa ni mgombea wa pili. Hiyo nishazungumza Mwakilembe. Mgombea wa kwanza wa Republican kupata kura muhimu za Latino. Mwakilembe, unakumbuka wahamiaji wamempigia sana kura Trump, wahamiaji hawa. Wahamiaji hawa.